Mambo mengi ambayo yanaweza yakafanya uzame, lakini kama vile ambavyo nilitangulia kusema, ligi yako si ya kuzama, ligi yako ni ya kuinuka na kwenda juu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ligi yako ni ya kubarikiwa na kufika Galilaya. Na wakati ambapo unajua kwamba Mungu amenipatia funguo, funguo ni kumaanisha kwamba uko na access ya baraka zako, uko na access ya kutembea katika mbingu ambalo limefunguliwa, uko na access. Na unapokuwa na access, unakataa, unasema kwamba hakuna ndoto mbaya ambazo zitanizuia kuingia Galilaya. Ndoto mbaya hazitanizamisha, uchawi hautanizamisha, magonjwa hayatanizamisha. Unanipata? Laana hazitanizamisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupatia funguo. Amen. So wakati ambapo tumepewa funguo, tunajua kwamba tuko na access ya kufungua mbingu na kutembea under an open heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia hivi ya kwamba nguvu na mamlaka Mwenyezi Mungu ametupatia. Amen. Na hiyo ni kumaanisha kwamba amekupatia funguo. Funguo ambayo Mungu amekupatia unaitumia namna gani? You have been given power and authority. Ni kumaanisha kwamba umepewa funguo. Tembea katika funguo na tembea katika nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Jehova, tunasema asante. Siku ya leo tunataka tutangaze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno linapotuambia, Biblia linapotuambia ya kwamba tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Yesu, kabla uondoke hapa, uliambia wanafunzi ya kwamba umewapatia uwezo na hakuna chochote kitakachowadhuru. Waende waeneze neno lako na utakuwa pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari. Leo hii sisi tu wanafunzi wako, umetupatia uwezo na kutuambia kwamba nitakuwa pamoja nawe na hakuna chochote kitakachowadhuru. Mutakanyaga nyoka na nge na hakuna kitu ambacho kitawadhuru. Kwa maanisha umetupatia nguvu na mamlaka. Yeremia ukamwambia kwamba nimekupatia mamlaka ya kung'oa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, tunajua siku ya leo sisi haujatuacha bure, umetupatia funguo. Baba, hii ndio funguo ambayo tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tunapokea. Pokea, pokea, pokea funguo. Receive your key, receive your key, receive your key. Sasa Mwenyezi Mungu, tunafanya Galilaya declaration ya kwamba kwa sababu umetupatia funguo, hatutazama. Hatutazama katika jina la Yesu. We will not go under. Sikiliza korona, tukwambie, tumepewa nguvu, tumepewa funguo, tunakataa magonjwa na tunasema magonjwa yatatutawala. Korona, tunataka usikie ya kwamba hautatuzamisha katika jina la Yesu. Umasikini hautatuzamisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ekonomi mbaya tunakutangazia, amka, amka, ni kwa sababu hatutazama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, siku ya leo tunatangaza ya kwamba kwa sababu umetupatia funguo, basi tunatembea katika funguo ambazo umetupatia, na tunatangaza ya kwamba hatutazama, ni kwa sababu tumebarikiwa. Receive your blessing katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Hautazama, receive your key in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen.